Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Happy new month of August. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio tuweze kusonga mbele. Watazamaji, mnamo mwezi uliopita tarehe 31 Julai, mahakama ya rufaa, ukipenda kwa lugha ya Kimombo Court of Appeal, iliweza kuamua kwamba ushuru ambao Rais William Ruto aliweza kuleta 2023-2024 ilikuwa kinyume na katiba. Hivyo basi ule ushuru unafaa kuondolewa. In short, kwa lugha ya Kimombo wanasema kwamba the Finance Bill 2023-2024 was unconstitutional kwa sababu aliweza kuongeza ushuru mwingi. Hii leo William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza wameweza kukimbia mahakamani ili kuweza kutetea hatua zao za kuweza kuwaongezea Wakenya ushuru. Unajua wapenzi watazamaji, ni maajabu. Sisi wanyonge hatuna letu, lakini matajiri wako na lao. Mbona nazungumza hivyo? Unajua Finance Bill 2020, 2024-2025, yani ukipenda mswada wa bajeti wa mwaka 2024-2025 uliweza kukataliwa na Wakenya, ndio ukaondolewa baada ya mahakama, yani baada ya bunge kurejelea vikao vyake, wakapiga kura, wakapitisha kwamba kulikuweko na some changes ambazo zilikuwa zimefanyiwa mswada wa bajeti 2024-2025, hivyo basi unafaa kuondolewa under the blue sky. Huo mswada wa bajeti wa 2024-2025 hautaweza kurejeshwa. Kipindi ambapo mswada wa 2024-2025 umeweza kuondolewa, tutarejea nyuma tuende kutumia mswada wa 2023-2024. Sasa mswada wa 2023-2024 hapo jana mnamo siku ya Jumatano uliweza kukataliwa. Mahakama ikasema kwamba ule mswada wa bajeti ni haramu, ni kinyume na katiba. Wakenya wakaanza kusema hivi, tunataka serikali iweze kuturejeshea ushuru wetu ambao waliweza kututoza, kwa sababu mahakama iliweza kupata kwamba kuongezea Wakenya housing levy ni unconstitutional, kuongeza VAT kutoka 8% mpaka 16% it was unconstitutional, kuongezea Wakenya PAYE it was unconstitutional. Just imagine kipindi cha Uhuru Kenyatta VAT ya mafuta ilikuwa ni 8%. William Ruto alipoweza kuingia mamlakani akaongeza kutoka 8% mpaka 16%, kitu ambacho kiliweza kufanya mafuta yakapanda bei. Kipindi ambapo mafuta yameweza kupanda bei hapa nchini, sote tunajua kwamba nauli barabarani itaongezeka, bei ya vyakula hapa nchini itapanda. So mahakama imeweza kugundua hivi na ikaweza kupata hivi, ule ushuru wote ambao serikali iliweza kuongeza 2023-2024 ilikuwa kinyume na katiba. Hawakuweza kufanya what we call public participation. Is William Ruto dying slowly politically? So baada ya mahakama hapo jana siku ya Jumatano kutupilia mbali huo mswada wa bajeti wa 2023-2024, na Wakenya wakaanza kudemand the refund of the taxed money. Hii leo siku ya Alhamisi, serikali kupitia kwa Wizara ya Fedha imekimbia mahakamani kuenda kutetea hatua ya serikali kuwaongezea Wakenya ushuru, because jinsi ambavyo unaona hapa, wapenzi watazamaji, taarifa hizi ziliweza kutolewa zikisema hivi: update, Kenya's Treasury moves to the Supreme Court over the Court of Appeal's cancellation of the Finance Bill Act 2023.
Hapa hivi kuna sababu mbili ambazo zimeweza kufanya serikali imekimbia katika mahakama ya upeo, kwa lugha ya Kimombo Supreme Court, kufa kupona. Sababu number 1 ambayo imeweza kufanya serikali imekimbia kuelekea mahakama ya upeo, number 1, wanataka kuzuia wananchi wasiitishe pesa zao ambazo waliweza kutozwa na serikali ya Bwana Ruto katika mwaka wa 2023 na 2024. Number 2, kitu ambacho kimeweza kuwafanya wamekimbia mahakamani, ukiweza kuangalia mswada wa bajeti wa 2024-2025 uliweza kutupiliwa mbali, uliweza kuzikwa katika kaburi la sahau baada ya Gen Z kuweza kuandaa maandamano. So kulingana na sheria, kipindi ambapo mswada wa bajeti umeweza kuondolewa, umekuwa deleted, taifa linatumia mswada wa previous year. So as we speak, taifa letu la Kenya linatumia mswada wa bajeti wa 2023-2024. Na sasa mswada ule wa 2023-2024 uliweza kuzikwa na mahakama. So serikali imeweza kukimbia mahakamani wakitaka kuweza kutetea hatua zao za kuweza kuwatoza Wakenya ushuru. Namba 2, serikali imeweza kukimbia mahakamani ili kuweza kuzuia Wakenya wasihitaji fidia, wasihitaji refund ya ule ushuru ambao walikuwa wanatozwa 2023 2024. Just imagine, kuna Wakenya ambao waliweza kufunga biashara zao kutokana na ushuru ambao uliweza kuletwa mwaka 2023 na 24. Kuna wenye waliweza kufutwa kazi kutokana na ushuru wa mwaka 2023 24. Hao Wakenya wote walikuwa wamesema kwamba they are going to file a case. Number 1, serikali wape compensation kwa sababu waliweza kuleta ushuru ambao haukuweza kufuata katiba, ushuru ambao uliweza kuwafanya wao wakafutwa kazi, ushuru ambao uliweza kuwafanya wengine wao wakafunga biashara. Na hivyo basi walikuwa wanataka compensation. On top of the compensation, they demanded the refund. Kama wewe ni mfanyakazi wa serikali, ulikuwa unataka ama walikuwa wamesema kwamba wanataka pesa zao ambazo waliweza kutozwa kinyume na katiba. Is William Ruto dying politically slowly? Huh? Because ladies and gentlemen, kama rais wa taifa anapaswa kuweza kufanya kazi akiwa anafuata katiba ile ambaye aliweza kunyoosha kutoka Kasarani akisema I William Ruto sio Zakayo, I William Ruto nitakuwa nafuata nini? Katiba. Hiyo katiba ameweza kuiweka kando. Sasa hivi ameweza kukimbia mahakamani kwenda kutetea hatua yake ya kuweza kuwatoza Wakenya ushuru. Je, mahakama itaweza kuwapea Wakenya haki yao ama mahakama ya upeo sasa ambayo inaongozwa naye Martha Koome wataweza kuhongwa, waweza kutupilia mbali hukumu ambao uliweza kutolewa na mahakama ya rufaa? Mahakama ya rufaa unajua ni Court of Appeal, na mahakama ya upeo ni Supreme Court. Nataka muweze kuelewa hayo majina, msije mka confuse. Supreme Court inaitwa mahakama ya upeo na Court of Appeal inaitwa mahakama ya rufaa. So mahakama ya rufaa iliweza kuamuru kwamba the 2023-2024 finance bill it was unconstitutional. So serikali baada ya kuweza kuona kwamba wamepata kiboko chao, wamepata matatizo kutoka mahakama ya upeo, yani mahakama ya rufaa, waliamua kukimbilia mahakama ya upeo Supreme Court ili kuweza kuambia Martha Koome kwamba uamuzi ambao uliweza kutolewa na Court of Appeal haukukuwa wa haki na huru. Je, Martha Koome ataenda kuamuru tuweze kulipwa pesa zetu ama Martha Koome atahongwa kitu kidogo na William Ruto aseme kwamba mswada wa bajeti wa 2023-2024 ulikuwa sawa? Nikikukumbusha kitu ambacho kiliweza kufanya mahakama ya upeo, yani mahakama ya rufaa kuweza kusema kwamba mswada wa bajeti wa 2023-2024 ulikuwa haramu, haukukuwa umefuata katiba, hawakufanya what we call public participation. Na kitu ambacho kinaitwa public participation, kukusanya maoni kutoka kwa wananchi, ni kitu ambacho ni muhimu sana. Angalia hata kipindi ambapo waliweza kuuza JKIA, hawakufanya kitu ambacho kilikuwa kinaitwa public participation. Wananchi wakakimbia mahakamani kuweza kushtaki serikali kwa kuweza kuuza JKIA bila kuweza kuwashirikisha Wakenya. Hata housing levy iliweza kusimamishwa kwa muda kwa sababu hawakukuwa wamefanya public participation. Hata maisha cards iliweza kusimamishwa kwa sababu ya kutofanya what we call public participation. Je, William Ruto ameanza kukufa kisiasa ama anafanya intentionally? What is your take? Mahakama ya Supreme Court itakuja kutupea haki ama mahakama ya Supreme Court ambayo inaongozwa na Martha Koome watahongwa ili waweze kupitisha mswada wa bajeti wa 2023-2024? Sema nasi na rejea mengi.